Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale wapenzi wangu ambao sio Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Mama kama kawaida na visa vyake, na kisa kizuri sana nataka niwasimulie ili tupate faida wote. Alikuwa na daktari mmoja, alikuwa ni specialist wa ugonjwa wa saratani. Yaani huyu daktari alikuwa anatibu maradhi ya saratani, ambapo alikuwa anaenda na appointment. Yaani ukitaka kumuona ule daktari mpaka uweke appointment na yeye ndio muone. Kwa hiyo alikuwa ni daktari maarufu sana na ambaye alikuwa pia na yeye pia ni tajiri kiupande wake. Kwa hiyo siku moja kukawa kuna mtu ambaye ni mgonjwa na hawezi kwenda kwa ile, yani niwape mfano tu kama Nairobi na Mombasa, Malindi, kitu kama hivyo. Munielewe tu kwa hapo. Kwa hiyo akawa yule mgonjwa hawezi kuenda, yani kutibiwa kama ni kutoka Mombasa kwenda Nairobi. Kwa hiyo ikabidi yule daktari aombwe aende akamtibu yule mgonjwa kwa ile hospitali ambayo iko pale Nairobi. Daktari akukataa kwa sababu ni kazi na kulingana na ni kazi yake na anaweza kuenda mahali kama kule, na wale muita alikuwa ni tajiri pia naye ambaye ametaka kufanyia kitu kama hivyo. Maanake mtu ambaye asiojiweza hawezi kuitisha daktari ambaye ni special kama huyo kwenda kumfuata. Kwa hiyo aliyomuita alikuwa ni mtu ambaye na yeye ni tajiri kiupande wake. Kwa hiyo daktari akakubali mwito na kuenda katika safari ile kumtibu yule mgonjwa yani. Kwa hiyo daktari kama yule alikuwa anatoka kama Nairobi ndo aende Mombasa kumtibu yule mgonjwa. Kwa hiyo alitumia usafiri wa ndege ili afike haraka Mombasa kumtibu yule mgonjwa. Naombeni muelewe nikitaja Mombasa Nairobi, hiyo nimetumia hivyo muelewe. Kwa hiyo alibidi atumie usafiri wa ndege kuenda kumtibu yule mgonjwa. Lakini walipokuwa juu angani kidogo kulikuwa na matatizo ya anga. Kwa hiyo kikawa kuna matatizo yani huko juu, rubani akawa anashindwa, hata ile ndege haiendi kama matatizo ya, yani nikisema kulikuwa na matatizo ya anga mtaelewa. Kwa hiyo yule rubani ikabidi watangaze kwamba hali ya hewa si nzuri, kwa hivyo itakapokuwa vyovyote vile itabidi tuangalie turudi, yani ndege irudishwe ishukishwe uwanjani pale pale Nairobi ili baadaye ndo iondoke, kwa sababu ile hali si nzuri. Sasa yule rubani akijaribu kutafuta njia ya kuregea katika ile airport ya Nairobi ndio ishukishe ile ndege, ilishindikana kabisa. Ikabidi rubani aangalie popote ambapo atakapopata ndio ashukishe ile ndege. Basi yule rubani alienda katika hali ya kutafuta na ile mawingu yakifunguka, basi aliona uwanja na ikawa ule uwanja tayari ni wa Malindi. Badala ya kufika Mombasa, ile ndege ikashuka kwa mfano kama Malindi. Kwa hiyo yule daktari, yule rubani ikabidi aishukishe ile ndege pale kwa sababu hakawa ana otherwise na hawezi kuendelea na safari. Ile ndege ikashukishwa pale. Yule tajiri ambaye alikuwa anaenda kutibiwa akasema haina neno, madamu umeshukia Malindi, Malindi na Mombasa si mbali, nita arrange gari ambayo itakuchukua hapo hapo Malindi ikulete Mombasa. Yule tajiri waka arrange gari kumchukua yule daktari pale pale Malindi, kamchukua ile gari pale na kuanza safari kuelekea Mombasa. Kwa hiyo ile safari tena ikawa wanaenda barabarani na ule daktari mwenye amekuja kumchukua ni dereva. Akamchukua ili ampeleke Mombasa ili aende akamtibu yule mgonjwa. Kwa hiyo katika barabara tena kukatokea kizaazaa chengine. Kwanza wakakuta mti umeanguka njiani. Wakang'ang'ana, wakaona njia nyingine, wakapita. Walipopita wakazunguka kwa Malindi, mnaelewa kuna vitongoji tongoji vichochoro chochoro unaweza pitia pitia na ukatokea barabara nyingine. Kwa hiyo akapita. Walipopita pale wakasonga mbele, wakienda wakienda wakafika kuna mahali tena kuna kama bridge kidogo vile, wakakuta kimevunjika na mvua kubwa sana inanyesha. Basi pale pale ikawa time imesonga, ikawa imeingia kama jioni jioni hivi, yani inaelekea kama saa 1, giza limeanza kuingia. Basi wakakaa kakaa kakaa, wakapata njia nyingine ya kupita. Pale walipokaa sana wakapata njia nyingine ya kupita time, lakini umkumbuke wapenzi wangu, time zinazidi kusonga. Walipopata mwanya kupita pale kwenye ile bridge imeanguka, wakisongea mbele mvua ikawa ni kubwa sana, matope pahali wamefika kuna matope mengi sana, yani hawawezi kuenda kabisa.
Ikabidi ule dereva amwambie, bwana, hapa hatuwezi kwenda, wacha tusimamishe tu ile gari tungoje tu vile tutakavyoona tupate msaada, lakini mimi siwezi kwenda hapa sasa, na hii gari hapa imekwama kabisa, kwa hivyo wacha tungoje msaada. Kwa hiyo wapenzi wangu, walipokuwa wako, yule daktari yuko pale ndani ya gari ametulia sasa, amechanganyikiwa, amekorogeka kabisa, ni safari yake imekuwa ni ya mitihani mpaka pale alipofikia. Pale pale alipokuwa ameketi ilikuwa si mahali kuna nyumba nyumba, ilikuwa ni mahali unaona nyumba moja moja hapo alipofikia mara mwisho. Kwa hiyo waliona mwangaza wa taa kwa mbali sana yule daktari. Akaamua amwambie yule dereva, tunaweza kwenda tukafika pale. Yule dereva akamwambia, tunaweza, lakini mimi siwezi kushuka, we kama waweza kwenda we nenda. Akasema mimi nataka niende kwa sababu kwanza nasikia yani anasikia kama hamu ya chai nini, labda akienda pale ataomba asaidiwe na mahali pa kujinyosha, kwa sababu kukaa pale ameketi hawezi, yani unajua matajiri bwana. Kwa hivyo akaona, akashuka yule tajiri akatembea mpaka pale kwenye ile nyumba. Alipofika kijumba kidogo hivi akabisha. Alipobisha akatoka mwanamke akamfungulia mlango yule daktari. Daktari alipofungulia mlango tu akachomoka akaingia ndani, akamwambia naomba unisaidie, samahani sana kwa usumbufu, lakini naomba unisaidie kitu chochote cha moto, aidha ni maji, ni chai, lakini kitu ambacho ni moto niweke katika tumbo langu. Mkumbuke daktari ametoka kwenye safari yake kuanzia Nairobi, hajatia kitu chochote, ni kizaazaa kwenye ndege, barabarani. Kwa hiyo alikuwa na hamu sana kupata kitu ambacho kitachoma tumbo lake. Kwa hiyo akamwomba ule mama, ule mama akamwambia haina neno, wacha nikutayarishie chai kidogo, keti hapo. Akamkaribisha akaketi. Yule daktari alipoketi pale, yule mama akaenda akamtayarishia chai, akampatia chai. Ile daktari akafurahia ile chai yake sana, akaichukua ile yuanywa ile chai. Yule mama akaondoka pale, akasongea mbele, kuna mtoto wake yuko pale kama mtoto wa mwaka mmoja hivi kwenye kitanda. Yule mama akaenda akapiga magoti pale kumuomba Mungu kwenye ile pale amempiga, lakini amemlekea ule mtoto wake. Kwa hiyo yule daktari akamwangalia akamwambia kwa kimadharau, kwa sababu yule daktari alikuwa ni tajiri sana, na akiangalia yule mwanamke ni maskini, alafu ameenda pale kupiga magoti, akamwambia kwani hapo ambapo hayo magoti unaopiga na kile unachoomba una hakika utakipata? Hebu niambie ni shida gani ulionayo, mimi nitakusaidia, lakini haya magoti hakuna msaada utakaopata hapo, lakini mimi nina uwezo nitakusaidia kile unachotaka. Yule mama akamwambia, mimi hapa sipigi magoti kuomba chochote kile ninacho, yani kuomba kama vile na daktari alivyofikiria yeye, yani kwamba iweza kumsaidia na pesa wala na nini, maanake ndio mawazo yule daktari. Yule mama akamwambia hapana, mimi hapa namuomba Mungu aniwezeshe nipate mtu ambaye atakayenisaidia kumpeleka mtoto wangu kwa daktari fulani Nairobi, ambaye huyo daktari ni maarufu na ni mwenye kutibu maradhi ya kensa, na mtoto wangu ana maradhi ya kensa yanamsumbua, na mimi sina uwezo wa kumpeleka mtoto wangu kule, wala sina pesa za kumlipa huyo daktari, ni daktari tajiri sana. Wallahi yule daktari aliweka ile glasi chini, na toka hiyo siku daktari ndo alijua kweli Mungu yupo. Hata kama wewe ni milionea, hata kama wewe ni tajiri wa aina gani, hakuna kile unachoweza kukifanya bila rehema zake Allah. Na yoyote yule atakayekisikiza kisa hichi akisambaze kwa mwingine ambaye amekata tamaa. Jamani, musikate tamaa. Allah analipa, Allah anajibu, Allah anaweza akakuteremshia miujiza kama alivyomteremshia yule mama. Daktari alikwenda mpaka akafika kwenye ile nyumba yule mama. Mama anamuomba Allah kila siku amjalie apate uwezo wa kumpeleka mtoto wake kwa yule daktari ili aende akamtibu mtoto wake, lakini Mwenyezi Mungu amemletea huyo huyo daktari ndani ya nyumba yake kwa njia ya miujiza. Daktari mwenyewe aliinua mikono na yeye akapiga magoti pale chini kumshukuru tena huyo Mwenyezi Mungu kwa kumfikisha pale kwa huyo mama. Ilibidi huyo daktari amchukue yule mama na yule mtoto, manake alikuwa maradhi yake amefika yani stage ambayo yuhitaji daktari. Kwa hiyo ikabidi amchukue yule mama na ile gari, wakitoka pale nje wakakuta mambo yamekuwa mazuri. Yani akamchukua yule mama na akachukua yule, akamwambia yule dereva, harakisha sana, tunarudi airport ya Malindi, hatuendi tena Mombasa, regesha gari Malindi, tuende tupande tena ndege nirudi na huyu mama. Alimpandisha yule mama ndege na akamchukua yule mama na mtoto na ule, wakapanda ndege wakarudi Nairobi, akaenda akamtibu yule mtoto. Muangalie rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama unamuomba Mola wako kwa jambo ambalo linakutatiza, mpenzi wangu, usichoke, endelea kumuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anajibu maombi yetu kwa wakati.
Usiombe ukaona mbona amechelewa. Mwenyezi Mungu anajibu kwa wakati na ana mipango yake ambaye ni mizuri kwako wewe kuliko yale ambayo unayoyaomba wewe unaona ndio mazuri. Allah ana yake ambaye amekupangia ni mazuri zaidi. Nawapenda sana kwa ajili ya Allah. Kama umekipenda kisa hichi, comment na ushare na wenzako ambao watakifurahia na